Tunapomuunga Kalonzo Musyoka kuna kitu kimoja alisema. Tena wanaoshabikia Ruto ni watu hawajielewi. Sitakosa kusema na nitabaki nikisema, ndugu zanguni wafuasi wa ODM, ninawaomba na ninawasihi, acheni na meli ambao inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliye na macho hataona, aliye na masikio utasikia. Kunao mambo ambayo Kalonzo hapa atayafanya. Kitu cha kwanza, ataondoa ule ushuru tumelemewa nao. Tumewekewa mambo kujengewa mambo ya manyumba ambayo yale mambo tunalia mpaka leo hii tunalia. Na alafu unasikia mtu anasimama mahali hapa anatuambia kana kwamba ati Ruto miaka ati 10 tena. Je, nashangaa. Wewe Ruto 10 tena. Wewe ni nani? Kweli unaishi Kenya hii? Wewe ni mwanadamu kweli? Wewe unao familia ama wewe pengine wewe ni wewe tu? Sababu nikikuangalia wewe tena wanaoshabikia Ruto ni watu hawajielewi. Kwa nini nisema hivyo? Ni kwa sababu sisi tunapomuunga Kalonzo Musyoka kuna kitu kimoja alisema. Hakuna kitu kilicho cha aibu kama wewe ni Mkenya na umekuwa eti wewe mahali unaishi kwenu umekuwa yani unaishi kwenu kwako na umekuwa squatter. Hiyo ni kitu ya kuhuzunisha. Na bali kuna ndugu yangu mheshimiwa ametangulia kusema eti sisi watu wa pwani tunafurahia kuokota mahindi hapa. Ninakuhurumia ndugu yangu, maisha vile yako si maisha ya kufurahia kushambikia eti kwa vile Ruto anaongoza kuokota mahindi katika hili uwanja. Ni kudunisha jamii yako. Tukiangalia masquatter wengi ni wa hapa pwani. Kivipi? Kwa sababu mimi dada zangu wa Giriama jameni wamekuwa hawarudi makwao manyumbani, wakipiga biashara ni hapa. Tembea tembea huu uwanja wote utapata ni dada zetu.
Summarize.
Je, wewe mwenyewe unaposhambikia Ruto hauna aibu ya kuona vile maisha yanakaba wananchi? Na bado tu unaimba tu ni Ruto, ni Ruto teni tena. Hata ukitembea na chambali ni Ruto tena. Wewe ni mtu aina gani?
Thank you. Ni Kalonzo, ni Kalonzo sasa.
Asante.
Thank you.